How are you, ladies and gentlemen? Ama acha kwanza nifanye intro kama baby. Baby anasemanga "Hi my good people." Ama inakuanga aje? Anyway, that's not the point. So guys, niko eh?
4 days umesahau. 4 days umesahau.
So guys, niko kwa airport. I'm not alone. We here, the whole team is here. Leo nyuma ya kamera is none other than Omar. Yeye ndiye anani record leo. So guys, jana mliona Dem wa Facebook alifanya video akaniambia nimkujie airport na ndege. Hii sasa tumeulizia tukaambiwa si possible, like huwezi tu kujia mtu tu airport na ndege. Anyway, pia sikuwa na hiyo budget. So kuna mtu nilisoma kwa comments akasema ukitaka ndiye asikuchambe mbaie maua. So guys, guess what? Tumembaia maua hapa kubwa sana na kuna ingine hapa. So nikafikiria nikaona ndio pia sinichambe, acha nimpige na surprise nyingine. So guess what we did? Hii maua hata sio mimi nitampatia. So tulitafuta mtu mwenye atafanya asituchambe na baada atafurahia, atakuwa surprised. I know she'll be emotional. Okay, hapo kwa emotional star promise. Nyinyi wenyewe mnajua mtu wenyu. But so I called someone very special, very close to her, akuja ampatilishie maua as she lands back in the country from her second international trip in Dubai. Actually, it was a business trip. So, ladies and gentlemen, without further ado, allow me to introduce, drum rolls, all the way from kuja dad. Acha dadi akuje. So dadi ako hapa. Imagine nilipigia dadi simu jana jioni, nikamwambia Millicent anarudi kesho. Unaona aje, schedule yako iko tight ama unaweza create two time ukuje tumsurprise airport? Akaniambia say no more. Asubuhi akaamka akaingia kwa gari and he is here. Alifika kitu kama saa 10. So we here saizi ni saa 2:30. Actually anaendelea kucheck out. So dada, asante sana.
Yeah.
Sorry for ambushing you.
No, it was not. You don't say sorry. It's a blessing.
Asante sana kwa kufika.
Yeah.
How do you feel?
Yeah, I feel happy as you have said, even though my schedule was tight, but when it comes to my daughter, that one, she's my first priority.
Thank you so much.
Yeah.
Asante sana kwa kutubariki na mtu ambaye anatubariki.
Yeah.
So hii maua wewe ndio ningependa umsurprise nayo.
Yeah. Oh, wonderful.
Yes. So akitokea tu pale hivi, kwanza mimi anapendanga kuniara.
Yeah.
So akiwa huko ndani atadhani ni mimi.
Okay.
So we utakuwa umejificha hivi kidogo, alafu akishatokea utatokea na maua.
Yeah.
Junior kuja. So alikuwa anajua tunakuja kumpick na Junior. So Junior ni shika hii. So hii juu wako wawili, wewe hii utapatia Swing. Swing ni mtoto wa Jackie Chan, sawa? So dadi atapea Milly hii, wewe utapea Swing hii, sawa? Alafu utamwambia aje? Mwambie welcome home sis, sawa? So dada, asante sana.
Thank you.
Ambia watu kitu.
Yeah, nasema tu shukrani, especially the fans, for standing with my daughter Millicent. She could not have reached that far without your support. Just say thank you very much.
Asante sana. And we love you so much.
Thank you.
Keep on praying for us.
Yeah.
Maombi yako na ikishikana na yetu ndio inafanyanga vitu zina happen.
Yeah.
So and I'm very sure pia atafurahia.
Yeah.
Unajua ananiambianga one of her dreams is to travel the world with the whole family.
Mm. Yeah.
That's what ana insisting. By the way, Milly is one of the few people wenye najua however how many times anakujanga kwa airport. Kila siku akifikanga airport anakuanga, the excitement is always the same.
Yeah. Yeah.
So na that's why ana insisting. Kama last time aliinsist akasema lazima tukuje na Junior, tulikuja na Jeff.
Yeah. Yeah.
The other time walikuja na Vicky.
Yeah.
So I really pray and hope and it's happening pretty soon. Anataka tu sasa isikuwe tunakuja kumreceive, ikuwe nyinyi wote mnatoka, you go somewhere, furahie and then you come back.
Yeah. Oh, that will be great.
So endelea kutuombea sana and thank you so much.
Asante.
So guys, wacha tuende tuone Talibani wetu kama atakuwa emotional. Hii akikosa kuwa emotional, hata hiyo hali hatakuwa emotional. Kwanza yeye atakuwa emotional juu atakuwa amenunua. So hii akikosa kuwa emotional, Dem wa Facebook, ukikosa kuwa emotional hii, sitawahi kusurprise tena.
Utakuwa umeni let down. But I'm very hopeful. I know where mi najuanga mahali naweza mguza hadi alie. Unajua, wewe hata ukimpea pesa hatalia. So I know where. Kid. Leo akikosa kulia ama akwe emotional. Hata nyinyi mtaona I tried. I tried. So guys, come with me. Ako almost kutupigia tuambie ametoka. Tuingia hapa kwa terminal tumreceive nyumbani wakiwa na Swings Mauno. So come. Karibia huko kabisa, ndio yule anatoka.
Mwambie asipoleta lunch tutamulika yeye.
Viens derrière.
Thank you, Daddy. Oh my God, my gift. Thank you, Junior. Haya, nishikie. Nipe gift yangu hapa.
Ngoja nisalimie Junior.
Oh, Junior amekuletea.
Wow.
Oh my God, thank you so much, Daddy.
How are you?
Thank you so much.
Yeah. Uko poa? Thank you so much. Ndio tumefika.
Daddy, how are you?
I'm fine, thank you.
Ah, Edwin, wewe.
Ah, na leo umeng'ara jamani.
Yaani umesema utalia?
Na hiyo mvua oh.
Eh?
Tulilia Dubai.
Nipatieni yeye dakika 2 kuki pale atakaa.
Yaani utalia?
Otherwise, mko aje?
Unajihisi vipi? Tuko fiti?
Yes.
Mnasikia jana mmenyeshewa?
Eh.
Dubai hakunanga hizo vitu.
Dubai hakuna Mungu, hakuna cloud by the way. Dubai no cloud.
Hakuna cloud chase.
Tutembee kidogo tutoke hapa.
Okay, twende.
Bagi zetu.
Bagi ziko na nani?
Eh?
Haya.
Wako wapi mabeshte?
Hey.
Hey, bagi ziko sawa.
Bag.
Twende tu. Pole pole tutaziona.
Hapana, bagi yangu ni mpya.
Tutaziona. Hata yangu lakini tutaziona.
Niko na bagi mpya we.
Wako pale na wale polisi wako nazo pale. Twende hivi.
Oh. Junior, kuja baba. Oh, chunga. Chunga isi. Umerecruit Junior kwa TikTok? Umerecruit member.
Hapo hapo.
Nakuacha nyuma sana.
Oh, anachunga mzai.
Wewe utachoma na niko na mzazi. We, I'm still children. Hey, bana maya chague maua si alijua maua kala poa. Yes. Yes. Poa. Yes.
Sasa yani kabisa umeamua kulia ikuwe ngumu. Bado hujalia, huyu mtu ni mungumu aje.
Kwani mnapanga tuende hadi wapi?
Haya, siko tuko bagi zetu sasa ziko hapa.
Tunge nini tu mahali hapa.
Pale kujeni hivi.
Bagi zetu ziko hapa.
Where is our bag? Ai, tumbili natuzungusha.
Ndio hizi hapa. Eh?
Wow, I love it.
Sasa bagi zetu ndio hizi.
Kwa YouTube yake.
Na hii ya white.
Bag zetu ndio hii.
Na hii ya white.
Yeah. Hapo.
Salimia huyu tumbili, huyu ni rafiki yetu mzuri tumekuwa na yeye huko.
Eh.
Walikuwa wameenda na adequate. Walikuwa wengi, wengine wameshaenda.
Oh. Oh, nice. How was the
Alitembea na bwana yake, hakukuja peke yake.
Anaitwa Tabi. Bwana yake ako wapi?
Bwana yake tunamjua, ameanza kufika hapa akaanza kuondoka ondoka.
Ni yule amepita na Mwarabu hapa.
Ameenda wewe. Bwana yake ameko wapi? Nataka tulijua akifika kwa kamera ataondokea.
Amejificha.
Baby kwa unajua bwanake kumliko. So acha amtafute.
Si rafiki yangu wa damu, najua yeye, juu nimekaa naye Dubai.
Tunawajua. Yeah.
So how was the trip?
The trip was nice.
Eh.
The trip was good.
Tumeona vitu mingi zenye Kenya hakuna.
Ah, hiyo tunajua bana.
Hebu niachie simu yako kidogo hapa chini dakika 2.
Eh?
Na ukiipata bahati.
So hakuna
Ah, rafiki yetu ako wapi? Aliacha yake 2 hours akaipata hapo kwa kiti.
Sasa nikiacha hii yangu hapa niende hivi.
Yeah, hata before watatoa kwa mfuko.
Sasa hii simu yako je, unaweza nunua jioni hata ukiacha hapa bado itaenda. Huko unaacha hivi wanakuitia wanasema you come for your phone.
Hey, your phone is here.
Hapa huwezi ambiwa.
iPhone. Huko wanatoa kwa mfuko. Leta hii.
Yes.
Na unajua ni former.
Eh?
Ni experience.
Eh, huyu alireform.
Foma nini?
Eh?
Mimi ni reformer.
Foma nini?
Yeye ni former tu, wewe elewa.
Oh.
Town ni ndogo. So baby, tuambie trip ilikuwaje? What can you tell your sponsors?
Trip ilikuwa good. Tumetembea Dubai. But let me tell, acha niwaambie sisi hatujalala Dubai. Tulisema tutakuja kulala Kenya.
Eh.
Tulikuwa tukitoka kuzunguka kama huko Miracle Baby.
Miracle Garden.
Oh, huko. Tulikuwa tunataka Miracle Baby, Miracle Garden. Tunarudi hivi watu wakilala, sisi tuna disappear kidogo, tunakuja ma morning hours. Tulikuwa tunataka kujua Dubai vile inakaa. Sasa acha niwaambie nini ingine tulifanya yenye sijasema.
Siku na mchana.
Wewe huyu ni bibi ya wenyewe, nini ingine tulifanya?
Alikuwa ananiambia bwanake amejificha, wacha akamtafute.
Aya, sawa.
Eh. Sawa, bye.
Bye darling, see you.
Yes. Sasa bye. Sasa ni sisi sasa tumebaki.
Yes.
Ulikuwa unamwambia Miracle Baby amefanya nini? Oh, Miracle Desert.
Tulienda huko tukarudi. Tumetembea kila mahali Dubai.
It
Hey, Dubai imekuwa smart. Sasa hatuwezi potea Dubai.
was nice.
Sasa sisi ni tuko na citizenship.
Tuko na citizenship ya huko. By the way, wanatuambia can you stay for 2 more weeks?
Ah, tuliambiwa na mwenye alikuwa anatutembeza, kwa mfano uende Dubai, upate mtu wa huko, mkuwe na yeye mtoto, unakuwa citizen wa Dubai.
Hata uongo.
Ndio.
Walisema hata ukae miaka 100 citizenship ya Dubai huwezi pata.
Hapana, huku ndio maana usikingi Kiingereza.
Kwani mlikuwa mna focus na wapi mkiambiwa hizi vitu
Walisema lazima tungesikiza.
Hapana, mimi nilikuwa
mna argue?
Unajua ilikuwa ni aje?
Eh.
Kuna mtu alikuwa anatafuta citizenship ya huko. Sasa
sikia nikwambie kitu, acha nichome. Huko tulikuwa tumesubaa, huko ni kama tulienda kushangaa.
ni kushtuka. Wa
Sasa kuna time tumetoka kidogo, tumetoka kwa, acha niseme kwa hoteli. Tukaenda kutembea, tuka apply Bolt.
ilikuwa ni jana Dubai Mall.
Kwa apply nini taxi ikakuja na GMC.
Tukakujua na GMC.
Hao wakachanganyikiwa. Si unajua mimi nimezoea.
Tuliingia Uber ya wenyewe tukapelekwa Marina na tulikuwa tunataka kwenda Zamzam.
Na mkalipa.
Wewe tulilipa 8,000 Kenya shillings.
8000 ya Kenya.
Huyo jamaa sisi tuliingia.
Kwani wako na pesa za Kenya?
Tunaenda wapi?
Hapana,
O mlipiga hesabu?
Si hapa hapa mtu wangu.
O mlipiga hesabu?
dirham.
Hapa take it, take it.
Dirham. Sasa sisi kuenda tulikuwa tunaenda Zamzam.
Ah.
Ah, jamaa akatupeleka sijui Marina Beach.
Marina eh. Hey, mingi mbali kama kutoka hapa hadi Thika.
Baba tujui kilomita. Kwa hesabu tulikuwa tu nyuma kidogo.
Na tuko kwa GMC saa hizo. Kumbuka ni GMC kwanza.
GMC. Gari unafungua hivi na remote inafunguka unakaa.
Ah, huku hata hakuna mtu ako nayo.
Tukaenda tukaenda tukaenda. Alafu najua sisi hatujui nini lugha ya Dubai.
Hatujui Dubai eh.
So hatuwezi muuliza saa, here is where. Where are you ending? Tukaenda tunashukishiwa hivi kwa hoteli. Ni wazungu peke yake, si ndio weusi.
Tulishukishwa.
Wazungu wakatufurahia.
Eh.
Ikabidi tumewadansia kidogo.
Eh.
Walifurahi kwa nini?
Because we are dark.
Sisi tuna
And unajua dark people we attract wazungu.
Oh, nilidhani ati tourist attraction.
Yes.
Alikuwa nadhani tumbili.
Yes. Ah, karibu tena nifikiri nimeacha iPad yangu huko. Unajua sijazoea.
Tuko na iPad by the way.
Nimekuwa nimesahau huku kwa unajua Dubai nimelisahau airport nikarudia nikaipata.
Iko wapi? Iko wapi yako?
Hapa Kenya nimeenda washroom kuiacha hapo juu nikapata kuna demu amenibebea.
Jaribu. Anaweza kujipigia selfie. Hadi ameangukia.
But Dubai imekuwa poa, tumejinice.
Dubai was fun. So tunashukuru sana hadi hadi tukampigia akakata simu wewe.
Tulimiss Eddie, tulimiss Eddie. Tulimiss Eddie. Eddie, acha nikwambie kuna mzungu.
Alikuwa shughuli.
Kuna mzungu Eddie.
Edi ungekuwa huko. Angerudi huyu.
Ah. Wewe next round takusupport uende usiai rudi tena.
Vile tunamjua huyu angekuwa citizen Dubai.
Ai. Aunge nini? Alafu unajua akawachwa.
Aya.
Sasa Eddie, I wish ninge past tense, lakini tumekupata, tumekuja kukubamba.
Ni left. Yeye ni past tense. Tuko na story ya kucheka uzuri, tumerudi kucheka.
Tusiona niliona bag moja. Nimerudi na ingine, magift.
Magift.
So nasema moja ni ya magift.
Lakini hakuna ya tumbili.
Yote ya. Manguo zenye niliona nimeacha huko.
Hakuna ndizi.
Ami niko sawa, mimi najitegemea mimi niko sawa.
Yes, manguo niliona kitu nimekuletea.
Umeletea nini mzai?
Ni story.
Mzai. Pasi, ingia kwa kamera kidogo wakuone, unajua kuna wale waja kutizama.
Acha mimi nikae hii side ya giza.
Yes.
Unajihisi vipi mtoto ametumia ndege tena kwa mara nyingine?
Yeah, najihisi mzuri.
Mwekee mzai mic kidogo.
Ati mtoto ametumia ndege. Kwani nikienda Italia natumia ngamia?
Ndege kubwa mwewe.
Uliza vizuri. Sema una feel aje mtoto wako kupata hiyo ni nini visa ya Dubai?
Sasa jamaa alinyimwa juu ya jina.
Nimeenda mara mbili. Wewe si ulipeleka Jackie siku ya birthday, si ulimpeleka Kangemi?
Yeah.
Baby. Yes.
Hapa pole.
Good.
Haya. Ambia dad kitu sasa.
We, thank you so much for coming. Alikuja lini Nairobi?
Leo na hujalia.
Hey, hapana, nilivyozoea kulia hadi nalia baadaye jamani. Naona anakuwa shy. Alafu si wote wanalia kwa kamera. Kuna watu tu tunataka kujificha tulie. Si kama Diana Bahati. Thank you so much, Daddy, for coming. I'm very, very happy. Junior, kuja baba.
Wacha dada kuambie kitu pia.
Yes. Come here. My son. This is my son. My twin brother.
Dada, unaweza ambia Milly kitu.
Yeah, nasema tu congratulations for hiyo juhudi ambayo ameweka katika shughuli zake za usanii, na nafurahia ni kwa sababu ya ile bidii ambayo anaweka ndio inamwezesha kutoka kiwango kimoja hadi kingine, hadi mara hii tena amekuwa katika safari ya nchi nje ya nchi.
Yes.
Congratulations for the effort you have put in place.
Thank you, Daddy. Thank you.
Maybe baby, kuna plan za dada kwenda nchi za nje?
Obvious.
Where to? Ama aseme penye nataka.
Life is for the living. Mahali wanataka bora.
Dada, ungependa kwenda wapi?
Yeah, sio tu kupenda lakini na mikakati rasmi kabisa ya kuenda Marekani.
Ah, jamani, anzia hata Dubai jamani. Anzia hata Dubai utatupea headache. Anzia Dubai kidogo, hata si Dubai, Tanzania, then Dubai, then America. Wewe ataenda America na ataenda